Fasheni na Remi, nimewabembeleza kwa muda mrefu sana ili mwende nyumbani mkale kile chakula cha wadudu, lakini mmekuwa wabishi na wagumu kunielewa. Mmemwona huyu nilokuja naye anaitwa Kibelenge. Sasa mna nafasi moja tu ya kufanya ili mwepukane na Kibelenge. Kibelenge, waambie kilichokuleta.
Sikilizeni nyie, mimi naitwa Kibelenge. Huyu amewaambia kwa ustaarabu, hamjamuelewa. Mimi sasa nakuja kuwabelengesha. Nitawapeleka mputa mputa mpaka kwenu mkale kwa chakula, na msipokula wallahi mtakufa. Tena naona tunapoteza muda, hebu waambie tuondoke.
Hebu nisikilizeni. Kabla Kibelenge hajawapeleka kwenu mkale kwa chakula, na wapeni nafasi ya mwisho, na ninawapa masaa 8 tu mtoke kwenye hii minazi na mwende nyumbani kwenu mkale kwa chakula. Na mkikaidi, Kibelenge atakuja na atapeleka yeye mwenyewe. Sasa faida ya kwenda nyiwe wenyewe, mtaenda bila mateso, ila mkisubiri Kibelenge awapeleke, mtaenda kwa mateso mazito sana.
Mnajua nyinyi mnanichanganya. Wewe ndo Kibelenge? Okay, sawa. Sikia. Kisoda. Sawa, ulichoongea tumekuelewa. Lakini shida bado iko pale pale kwenye kula wadudu. Sisi sio kwamba tunapenda kubaki humu kwenye hii minazi. Kila siku tunabaki humu tunazunguka tu kama ndege. Siete?
Hebu Fasheni sikiliza. Nyie, si tumewaelewa, tutarudi nyumbani, tutafanya vile mnavyotaka. Wala msijali. Fasheni, hebu tuwasikilize tu, tuondoke.
Basi sawa. Tutafanya vile mnavyotaka nyinyi. Tutakula wadudu. Ili mradi kama ni kesi basi iishe.
Kibelenge, tuondoke. Ila wakikaidi utakuja mwenyewe.
Sawa, hakuna shida. Wakikaidi nitawafuata mimi mwenyewe.
Basi sawa. Tutafanya vile mnavyotaka nyinyi. Ili mradi huyo Kibelenge wako nao sema atubelengeshe, asitubelengeshe. Sawa, tumewaelewa.
Nasla.
Abe Kisoda.
Naona upo na rafiki yako Kizibo na mnawaza sana kuhusu babangu kwa vile. Labda niwatoe wasiwasi. Baba yangu sio mwehu, nikaajali tu kama mkuta kakuchanganyikiwa. Na mimi hiyo hali yake nitaiweka sawa. Unatamani sana baba yangu haya matatizo ya mwisho, na ndio maana umeamua kuyavaa matatizo yake. Na kupongeza kwa hilo Nasla.
Sawa, tumekuelewa Kisoda.
Lakini nini? Wakati ameshaongea au unataka aongee nini zaidi? Kisoda, tumekuelewa.
Kizibo, endelea kushirikiana na Nasla. Kwa sasa ondokeni mpaka nyumbani kwenu, na mkimwona babangu endeleeni kumfariji tu. Hili tatizo nitalimaliza mimi mwenyewe. Nadhani mmenielewa, si ndio? Sawa, mimi naondoka.
Nasla, kiukweli mimi naogopa.
Na nadhani umemsikia kabisa maelezo yake. Hem, tuondoke kwanza tuende nyumbani. Tukifika nyumbani ndio tutazungumza kila kitu. Hapa penyewe naona sio sehemu salama kabisa. Tuondoke.
Haina haja ya kuogopa. Mimi nishakwambia, we mzoee tu, na hivi kututokea hatuacha mpaka tufate maagizo yake ipasavyo.
Uzoee matatizo.
Twende.
Nyie upuuzi wa maisha. Dada yangu hatanii. Amewambia hivi, nendeni nyumbani kwenu mkale kile chakula. Sasa kitawakuta kitu. Mimi naonea huruma. Shauri yenu, nimekuja kuwakumbusha tu ili msiteseke baadaye. Kwaherini.
Remi, hawa watoto wanaonekana wapo wengi. Umeona? Pale amekuja yule mtoto ambaye anatusumbua siku zote na amekuja na kale kamtu kafupi. Alafu hapa anakuja yule mtoto ambaye alitokea ile siku. Hawa watakuwa wengi. Lakini hata hivyo siwaogopi. Unajua sijui ndo naenda kuchanganyikiwa. Nishaanza kuogopa lakini siwaogopi. Unajua siwaogopi Remi? Si unaona mwenyewe siwaogopi? Siwaogopi Remi.
Wewe twende tukale hao wadudu. Nothing to say. Lazima twende tu. Ona sasa unavyoanza kubadilika. Mimi nadhani tukifanya hicho wanachokitaka tutakuwa huru. Mimi nimeshachoka kukaa kwenye hii minazi. Au ngoja, nimepata kitu. Acha nikushauri.
Kitu gani hicho?
Twende mpaka nyumbani. Alafu tukifika nyumbani tusiingie ndani ya nyumba, tukae nje. Alafu akitokezea tutajua nini tutafanya.
Ah, okay. Kama vile ni wazo zuri, ili wakitaka hata kutuua watuue karibu na nyumba. Hapo tutapata watakaotuzika eti eh? Ila sipendi nikikuta hicho chakula cha wadudu, maana nikisikia tu chakula cha wadudu najisikia vibaya.
Okay, basi kama tumeelewana tuondoke.
Okay, tuondoke.
Nasla, nadhani umemsikia vyema yule mtoto mchawi, maneno aliyoyazungumza. Na amesema twende nyumbani moja kwa moja na tusiwe na wasiwasi kabisa. Na kuhusu baba yake, amesema tumwachie yeye, ataweza kumtuliza baba yake. Sasa wewe kwa nini unaendelea kuleta wasiwasi?
Sio kwamba naleta wasiwasi Kizibo. Unajua huyu mwanaume mimi nampambania na unajua fika ni kwa nini. Kwa hiyo matatizo yanapoendelea kuwa makubwa na badala ya kupungua lazima niwe na judgment. Kwa hiyo sawa, acha tu tufanye hivyo hivyo. Twende kwako. Tukifika tutajua nini cha kufanya. Tutampigia simu ili tujue kama tayari ashakuwa sawa au vipi.
Sawa rafiki yangu, nimekuelewa vizuri sana. Najua ni kiasi gani unavyomfikiria baba Kisoda na ndio maana unajitoa sana kwa ajili yake. Ila tu naomba uwe makini. Kuwa makini sana Nasla.
Kizibo, hilo halina shida rafiki yangu. Wala hata usiwe na shaka, twende kwanza.
Basi twende.